Azizi Ali, Mtoni kwa Azizi Ali. Tunaendelea na kipindi chetu cha mjadala mtaa kwa mtaa. Kaka, habari?
Salama, hali vipi?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Asnati tokea Sheikh Katoto TV. Kwa majina si unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Ali Kinyaka.
Isa Ali. Sawa, Isa Ali, kuna kitu nataka tujadiliane kidogo. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kujipunguza miaka. Ehe, unakuta mtu ana miaka kadhaa, labda na miaka 40 anasema na miaka 38 au na miaka 35. Hii inapatikana kwa watu wote, wanawake na wanaume, watoto na wazee, kote inapatikana. Unavyohisi wewe, sababu kubwa ni nini ambayo inasababisha mtu mpaka kujishusha miaka?
Mimi kwa fikra na ninavyoona mimi yani, kwa sababu yani kwanza ni kutokana na maisha magumu, alafu sasa inatokana kwamba yule mtu hilo swala la kuhusu kuulizwa umri limemkuta kwenye matokeo gani. Kuna saa nyingine mtu anaweza kukuta yuko kwenye matatizo ya ajira, yani anataka ajira, na ajira unaweza ukasema bana, sisi tunataka labda tunataka mtu tumwajiri labda umri miaka labda 22, alafu sasa ukiangalia mtu hapo ameshapita labda na miaka 25.
Mm, mm, mm,
Sasa kinachoendelea yule mtu kwa sababu yeye ana matatizo ya kuhusu yani kimaisha, lazima atapunguza umri.
mm, mm, mm,
Yani atapunguza umri kutokana na nini kile kitu ili akipate. Kwa hiyo matatizo mengi yanatokana hivyo.
mm,
Yaani matatizo yanatokana kutokana na mtu umri unaotakiwa mtu anakuwa ameshavuka.
mm,
Sasa lazima pale yeye afanikiwe lile swala, lazima umri kidogo apunguze.
mm, mm.
Ili akipate kile kitu.
Sio mapenzi.
Hata hiyo vile inasaidia.
Mm,
Anaweza akamkuta yani mwanamke mzuri yani labda na mingi chamtajia huu umri, kwa sababu wanawake wenyewe wanatofautiana. Kuna mwingine yani yeye anataka mtu mwenye umri mkubwa.
mm,
Kuna mwingine anataka yeye mdogo. Sasa anaweza kama bwana, mimi umri wangu hivi, ili mradi yeye mambo yake yaende afanikiwe kile kitu anachokitaka. Kwa anapunguza umri ili yani yule mwanamke amkubali afanye anachokitaka yeye mwenyewe.
mm, mm. Kwa hiyo ukikutana na mrembo hapa na miaka 28, na miaka 23, wewe unamwambia una miaka, unapunguza kama una 40 unasema una 32.
Inatokana yani yule mrembo unamkuta katika mudi gani. Mwingine yani sio kama kila mwanamke anataka yani kijana. Yani mwingine anataka yeye kwa bwana sasa hivi bora uishi na wazee kidogo nini.
Mm.
Sasa lakini kuna mwingine anakwambia yani umri huo mimi nitakupeleka wapi si nini? Mimi si ujana wako umeutumia wapi?
Mm.
Sasa mtu pale anaangalia yule mwanamke akakutana kwenye mudi gani na vipi. Kwa hiyo akimwona huyu sister dua labda huyu yani yuko kwenye vijana, basi anaweza akajishusha ili ya kwake aende, yani afanikiwe.
Ah, kwa hiyo unakuwa unamwangalia yule mwanamke anapenda wanaume wa aina gani katika maongezi sasa ndio unamfuatilia. Ukigundua anapenda wazee unaweza toka kuongeza miaka.
Unaweza ukaongeza ukamtajia ya ukweli, yani ili mradi yaende.
Ah, unacheza na akili yake wenyewe wanakwambia.
Unacheza
Ah, lakini kwamba sababu nyingine ulioitoa kwamba kwa sababu ni ajira.
Ni ajira. Sasa kwa sababu mpaka sasa hivi jeshini mpaka sasa hivi wanaoajiri yani mwisho umri miaka 23.
Mm.
Sasa mtu unaweza kumkuta labda kidogo kavuka na 24, 25, alafu labda ile kazi anaitaka, basi anaweza akafanya mpango lale hata ule mwaka mmoja kuangalia tunafanyaje.
Mm.
Yaani wakaangalia kwenda kama kwenda huko wapi kwenda nini kwenda kutengeneza cheti chingine ili mradi maisha yaende.
Mm. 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 Kwa hiyo kumbe watu wengine wanapunguza sasa, inabidi apunguze kwa sababu ya kama hivyo sana nataka kazi, na ndo labda muda mwingine labda imepita miezi 6 au mwaka, mtu anaona bora urudishe nyuma mradi apate ajira.
Ndio. Kwa sababu hapa ilishatokea mpaka hata kwenye timu ya taifa. Kuna mchezaji mmoja hivi alikuwa wa Simba.
Mm.
Alishapunguzaga umri, lakini baadaye sasa yule mchezaji alicheza mashindano yani Simba, na alipocheza tunajua wachezaji kama mtu mchezaji ana mchezaji kwamba yani akienda kuna miaka yani anakwenda kwamba yani wachezaji wanaenda na kuna umri kabisa, kama wakiandika hivyo inapopostiwa jina lake inaandikwa na umri.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kwenda yule mchezaji sasa alirudishwa timu ya vijana akapunguzwa umri. Baada ya kupunguzwa umri ilipotokea watu wakaja wakanyang'anywa pointi baada ya kuona wewe kachezeshwa umri wake mkubwa, yani alikuwa na umri mkubwa lakini watu walimpunguza.
Mm. Mm.
Basi ile mechi watu walikwenda walinyang'anywa pointi.
Mm.
Inawezekana kweli akawa mtu mkubwa, lakini kutokana na miili yetu mtu akapunguza umri ikakubalika. Sasa mtu anapofanikiwa kwa swala hilo, Kwa sababu hilo ni swala la maisha.
Mm.
Ndio hivyo sasa, mtu huwezi ukasema bwana ushauri, yani mimi naweza nikampa ushauri kwa sababu ni maisha kafanikiwa. Naweza nikampa big up kwa sababu katumia na kafanikiwa na kaenda kupambana na maisha yake yamenyooka.
Asante sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Haya.
Ijumaa njema.
Haya. Jamani, kuna faida na hasara. Kwa hiyo kuna upande wa faida na upande wa hasara, ndio maana yake yani. Bado nipo kwa Azizi Ali, nipo mtaa kwa mtaa. Dada mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani?
Mi naitwa Adija Muhaji.
Adija Muhaji. Sawa. Adija, kuna baadhi ya watu wana tabia ya kujipunguza miaka. Unakuta mtu ana miaka 17 lakini anakwambia ana miaka 15. Mtu ana miaka 40 anakwambia ana miaka 38. Unaona sababu ya kufanya watu wanajipunguza miaka, sababu kuu ni nini?
Inategemea na mtu mwenyewe, yaani ana malengo gani na wewe mpaka akwambie hivyo, yaani apunguze miaka yake.
Kwa hiyo malengo kwamba mtu akiwa anamtaka mtu kutokana na umri wake mkubwa inakuwa ni lazima apunguze miaka.
Ni lazima. Sasa ataona akiwa na miaka mingi ataona huyu anipendi miaka yangu mingi, kwa sababu kwa anaona bora apunguze miaka yake ili akupate.
Je, hiyo ndo sababu kubwa unaoiona au kuna sababu nyingine tena?
Mi ndo naona hiyo sababu tu, alafu sasa sioni nyingine.
Kwa hiyo sababu kubwa kwamba mtu akiwa anakutaka ni lazima ajipunguze miaka. Kwani mtu akisema ukweli unamkataa?
Tayari kuna wengine wanakataa.
Kwa mfano Adija hapa mtu anakufuata anakwambia mimi na miaka 50 lakini nataka nikuoe, utamkataa?
Mimi nitamkataa,
Kwa nini?
sio saizi yangu.
Si ndio tunasikia wanalea?
Hata kama, ila mimi siwezi, sio kweli,
Kwa kumbe nyinyi ndio mnasababisha watu wanajipunguza miaka.
hata sio kweli.
Sasa mtu akija kwambia na miaka 50, wewe unamkataa. Cha msingi alichokifanya 20 anaweka pembeni, anakwambia na miaka 30. Hapo fresh.
Unaangalia na umri wake mwenyewe alivyo mkubwa vile, afu akikwambia na miaka 30 wewe utaamini, ila kuna wengine wanaamini. Kwa hiyo ukiangalia utaona huyu ana miaka 20, yaani mtu ana miaka 70 lakini anakuambia na miaka 50, na miaka 40. Sasa wewe unabidi ufikirie kwanza, kwa ndio miaka yake au si?
Kwa hiyo inabidi muda mwingine tuangalie sana huo muonekano wake, wewe miaka alokutajia.
Uangalie muonekano wake huyo mtu kwanza.
Unavyoona kwenye kupunguza miaka kuna madhara ama hakuna?
Kuna madhara
Madhara yapo.
yapo.
Kama yapi?
Mimi nasema hivyo, lakini sijai kutoka na mtu kama mwenye miaka mingi. Kwa hiyo nasema tu yani kama madhara ni yapo. Sababu atakuwa anakuendesha yeye miaka, yani yeye anajua ni yani tuseme kashapitia mambo mengi tu ya nyuma. Kwa anakuwa anakuendesha yeye kwenye miaka